Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Bwana, jumbe za Tanasha sasa hivi ni za kibabe.
Si
Umeona tu ule wa kwanza ule kama vile wazali vile.
yule
Kwamba mimi anasema kwamba acha tuwasomee kaka ujumbe nilikapenda by the way.
Okay.
Anasema kwamba mimi nililelewa katika kuhangaika kama mwanaume. Usimuone mrembo vile.
Usimwone ni mtoto kwa kwamba eti kakulia Itali siji kafanya lavi. Huyu hapa kapambana.
Anasema nimelelewa
Amelelewa katika malezi ambayo yeye kupambane kama mwanaume.
ya kupambana kama mwanaume. Anasema lakini vile vile kujiwekezea mwenyewe. Anasema bila kutegemea mtu yoyote bali muumba tu.
Ila Mungu tu. Ujumbe mzuri.
Alafu anasema kwamba so nichafue uwezavyo.
Mimi nitajizamini.
Nichafue uwezavyo, lakini naweza nikajizamini mwenyewe kifedha.
Yaani hata nikipelekwa mahakamani wapi wapi gerezani najitoa mwenyewe.
Aja.
Nguvu ya pesa hiyo.
Ujumbe fulani hivi wa kibabe sana.
Ya kibabe Babylon Killer.
Sasa hivi tena amerudia tena ujumbe mwingine tena wa kibabe. Mdada huyu anaelekea kuwa moto.
Mi nahisi hiyo ni ngoma.
Hii ni ngoma.
Ya, kwa sababu ukicheki hapo kaka vile alama vya muziki ile zile za kupanda na kushuka zile sauti.
Lakini ni moja kati ya kaujumbe ambako anakapenda.
Kabisa.
Bwana
Kwa sababu hapa
Tanasha anazidi kuwa moto.
kabisa kapendeza. Kapendeza sana.
Kapaja vipi hapo jamani?
Kama si hapo ni itakuwa ni location.
Achana na location, kapaja vipi?
Si ndio hapo si ka location kwa tunaongea kapaja ka location hapo. Unajua kuna kapaja ka ndani.
Kapaja kakwenda kimataifa.
Ka kimataifa zaidi.
Kwamba haka bwana kapaja kanaenda kaangaliwa na watu wengi.
Yeah, watu wengi. Watu ambao watu wa duniani kote.
Alafu siku moja nilishawahi kukuuliza mbona Tanasha kama anaonekana kama hapa asivu mwembamba au kizoom sana paja linaonekana iko vile vile.
Amna, yani nisema alikuwa ni nguo halafu na pozi.
Okay. Na pose.
Yani hata ukiangalia hapo hivi kabananisha mapaja kidogo hapo inajikuta ni kayaminya, yani ule uhuru wa sasa uhuru ambao nautaka mimi wa kujiachia, upaja mwingine huku mwingine huku unakuwa haujakaa sawa.
Okay. Kwa hapo amekusanya.
Kwa hapo photographer ambaye amempiga picha amezingua sana. Ningemwambia mjiachie kidogo, yani fanya kama unatembea afu miguu isambae kidogo, unajua kama vile natembea, yani kama vile sijioni.
Kwamba nipige picha kama natembea.
Hapo kidogo ndo tungeona mambo mengi sana.
Lakini Tanasha ni mwanamke fulani hivi ambaye kwa kweli ana haso, anahangaika huku na kule na nini, hasra au sio?
Alafu ni mzuri sasa.
Ni mzuri bwana, yani ni mtafutaji alafu mzuri. Wanawake wazuri wote sasa hivi ni watafutaji.
Kinachoniuma mimi.
Wabaya wote ndo hawana, yani physically lazima iwe tafutaji.
Yeah. Piska lazima wewe unajua kwamba mimi au una gari, una manyumba, una nini ndo piskali hiyo.
Lakini mtu ambaye anavaa kiatu cha namba 60, upo tu nyumbani unakula bata.
Huyo wanamuita ni afande Sele. Watu wana mambo.
Kwa mwanamke anayevaa kiatu.
Namba 40 huyo ni afande Sele.
So anasema kwamba it's not intentional. It's international.
Okay.
Tunapiga game kama Arsenal.
Kama Arsenal. Kwa hiyo unacheki hapo ni vina kabisa vimeenda. It's not intentional.
It's not what?
It is international.
Intentional. It's international.
Tunapiga game kama Arsenal.
Kama Arsenal.
Kwa maana yake humu hii ngome itaonekana kabadilika.
Kwamba kwa Kiswahili hapa?
Hapa anasema kwamba sio kusudi ila international si kimataifa. Yaani sisi ni kimataifa tunapiga game kama Arsenal. Arsenal ni club ya mpira.
Kwa hiyo maana yake nini sasa kwa haraka haraka?
Itakuwa yani maana yake mimi nahisi hiyo ni kipande cha ngoma yake ambacho anaonyesha kwamba yani yeye ni vina tu kaweka kwenye ngoma yake iweze kupendeza, kwamba nahisi hii ngoma inayotoka sasa hivi itakuwa na mhazi tofauti tofauti na yale akina Lavi, akina Sawa, akina nini nini. Ukiona mavina vinapangiwa vina vya kati na vya mwisho, basi hapo ni ile hardcore aliyosema aliotoa Eddy siku moja kama nitakuja niachie hardcore. Unaona ndo hii hapa sasa international intention Arsenal.
Okay.
Itakuwa ndo hiyo kabisa. Na wewe unaonaje? Hiyo ni ngoma kali.
Mimi sina cha kuongea.
Hiyo ni ngoma kali inakuja.
Ya ni ngoma kali fulani.
Mtuisubiri.
Unajua tena nanili Tanasha Donna Oketch alituahidi kwamba tutegemee kubadilika katika style.
Yep. Maanake sio wa hivyo, yani
Sasa manake sasa kitu kimoja ambacho hivi sasa ni wimbo wa Tanasha na Nandy uko wapi?
Sijaelewa kabisa hapo kwa sababu mimi hilo swali nishawahi kuuliza hata kipindi cha nyuma kipindi alipoonekana location, baadaye tukaja kumwona tena Nandy anasema mimi sitaki, nimechoka kuvumilia, nataka niachie, nataka tuachie. Sasa nikajiuliza, je, ndio hiyo ambayo ngoma tunamwona Tanasha yupo location au kuna ngoma nyingine tena ambayo ishakamilika na video kila kitu ipo store, au ndio hii hapa watu tunaona mapicha picha? Mimi na wewe sijui. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui. Tusubiri sasa tuone kama itakuwa ndio hii hapa ya kwake peke yake au ni anatoa yeye pamoja na Tanasha.
Kwa sababu hapa hivi yuko location na ana shoot.
Ya yupo location ya.
Sasa ni ngoma ipi?
Hatujajua kwa sababu tungemwona na Nandy. Unajua mdada ameshaamua kufanya kazi ya muziki na ameshaweka nguvu zake zote amewekeza kwenye Mziki.
Muziki.
Kwa hiyo ana vitu vingi sana. Unajua kama kina Diamond wanasema mara nyimbo 150 na nyimbo 176 sina skills na nyimbo si 80 si 120 na nani. Kwa hiyo na yeye anataka kukusanya nyimbo. Maana yake zinakuwepo zipo store. Ikifika hatua ya kwanza kuachia moja moja anakuwa anaachia. Tofauti na msanii ambao kila ukitaka kutoa ngoma uanze kuandika, uingie studio, usifanyeje na kwa ukiwa unaandika magoma afu unaweka tu na pack store na pack store, unakuwa unaachia moja moja.
Kukimbia kimbia.
Kwamba hapa mwezi sasa nitakuwa niachie ngoma, na sasa hivi ni msimu wa Christmas niachie ngoma ya Christmas, naendana na Christmas. Huu ni msimu wa mwaka mpya nitakuwa niachie ngoma inaendana na mwaka mpya. Kwa hiyo unakuwa vitu vipo, sio unakuwa unaanza kusumbuka tena sasa hivi si ni nini, si naanza kutunga. Kwa na yeye huenda anafanya hivyo, anakamisha hadi na video kila kitu anaweka store. Kwa kija kuachia atasema kwamba sasa hivi nataka niachie, ndio unasikia wale wasanii wanaanza kuposti kati ya hii hapa mimi featuring Nandy, mimi featuring Hamisa, mimi featuring Masauti, ipi niachie? Maana zote zinakuwa zipo store. Kwa mashabiki na wasema hivi, hebu achia kwanza na wewe na Nandy, anakuja anadondosha. Kwa hiyo vitu vinakuwa vipo.
Vipo. Okay.
Ndo lengo lake.
Naona hapo huyu hapa anasema kwamba Donna Oketch, sema tu Manchester United nisikie vizuri.
Mashabiki hao.
Sema tu Manchester United nisikie vizuri. Huyu hapa Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba poleni sana Arsenal ni, anasema kwamba Arsenal ili ni rhyme vizuri.
Rhyme nzuri. Yaani ipo kwenye rhyme nzuri kwenye nyimbo yake.
Kwamba ili ni rhyme nzuri tu na nyimbo. Ili ni rhyme tu vizuri na nyimbo. Tanasha Donna naye Kiswahili chake Kiswahili gani? Lakini okay, amesema kwamba ameweka Arsenal ili tu aendane na nyimbo, lakini yeye ni Manchester United.
Kwa iendane vizuri na vina ya shabiki wa Manchester. Kwa hiyo ameamua cheka Gaddafi si ni wa Chelsea, afu hapa waga nasema kwamba leo nionaga siku moja ameposti Manchester na Chelsea leo tunawakalisha sijui ni nini, na walikuwa na Tanasha na check game.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba wala la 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 la, I can't wait for another banger. Tanasha Donna Oketch mwenyewe kashasema kabisa kwamba ni Arsenal ili tu ni rhyme vizuri na nyimbo.
Na ngoma yake kwa sababu international, Arsenal, intentional, Leveno, vitu vingi sana.
Huyu hapa anasema kwamba Arsenal ni timu kubwa, achana na hao Zebra Crossing.
Utimu wa mpira huu.
Sasa kwamba Arsenal all the way. Kwa sasa kwamba ndio anasema kwamba ndio ni punda milia ama okay, ni pinda milia ama majezi au sio?
Hizo punda hao wana mambo majezi hao.
Au mwingine anasema kwamba oh, a fellow Ghana. A fellow Ghana.
Arsenal wanatoka the Gunners.
Okay. Naona hapa ni huyu ni Danza bwana.
Danza King.
Bwana huyu mume wa Wema Sepetu siku hizi akosi huku bwana.
Naona kuna project labda inaandaliwa. Unajua ukiona msanii
Huyu hapa unasikia watu wanaanza kuambia hey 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 hey, kuja polepole baba. Kuja polepole.
kila comment upo.
Kuja polepole.
Ase kwa nini unafanya hivyo? Huyo ni mtu wetu, mtu achie. Kwa unajua huenda kuna project ambayo inaandaliwa. Kwa sababu nimeona Danza na Nandy wametoa ngoma. Umeona? Kwa huenda sana huyu hapa hivi atakuwa kuna project ambayo anaiandaa kati ya Danza na Tanasha Donna Oketch. Unajua wasanii
Unaona hapa anasema kwamba hamtaki upuuzi kwa Donna, au sio?
wana hasira, watu wataki.
Unasikia wewe, hey hey hey, wewe kuja polepole baba.
Kuja polepole, kuja polepole mzee.
Kuja polepole.
Usije katuharibia binti yetu.
Kwa sasa kwamba beautiful weka watu wanakubali bwana, apiga kazi bwana.
Mpambanaji.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.